Kuna kasumba jamani inaendelea saa hizi. Nasikia eti comedians ndo naongoza kuwa na wanawake wazuri. Sio mimi. Wananikataa kama mpumbavu. Kila napotongoza hadi nafikiria nimekosea wapi? Na mimi kukosa wanawake sijaanzia leo, toka zamani. Kwenye kombolela walikuwa wanitaki. Naenda kuwatafuta wenzangu wako wapi? Hawaonekani. Mimi hadi najifichua mapema. Niko hapa. Wamejificha. Kuna muda hadi wanaenda kubutua mpira wanaukosa wananipiga mimi. Sasa mpumbavu anakaeje hapa? Unashangaa unamwangalia dada yako humuoni. Anajificha muda wote, akija ana majani hapa. Sasa wao wanajificha wapi? Kwenye kombolela tu nimewakosa. Hivi mnajua mimi hadi mchezo wa baba na mama nilikosa mwanamke. Yaani tena watoto wenzangu ndo wananitenga, eti ananiambia eti hujakuwa. Ukikua utafaidi. Jamani wote ni watoto, mnataka nikuweje? Kipindi fulani hivi nilibahatisha nikacheza hizo baba na mama. Nikasema hapa nipambane niwe hata baba wa kambo. Hawataki. Na kaziwa. Eti nafasi iliyobakia ni moja, lazima uchezi. Eti uwe mama. Nikasema wao nikiwachekea wananioa. Ujue vilijiteteaje vile vijinga? Eti utakuwa mama mjane. Hautaguswa na yeyote. Mnacheka mimi kuwa mjane? Na sasa nilikuwa nimenona nona mtoto, ujue nimenenepa uji wa kutosha. Nikasema wapumbavu watanifanya mama kweli. Bwana nilikuwa nachangamka pale nini, nikasema au mama staki. Wakasema wewe unakuwa mama mjane, halafu kuna watoto zako. Mwanzo nikasema ngoja nikubali. Nikasema kwa mshikaji hivi amekuwa kuwa anasema mama, huyu mtoto nimempata lini? Tukajifiche. Nikasema mpumbavu huyu, nikimchekea ananifanyia ujinga kama mpumbavu. Wakasema wewe kama hutaki kucheza kama mama, nafasi iliyobakia wewe inabidi ucheze kama jogoo. Nikasema hapa wameisha. Eti kuna libaba pale hadi linanifokea, alikuwa anaitwa Limoze, silipendi. Eti niwe jogoo. Jamani, nilichokifanya niliwakomoa. Nilikuwa nawika. Wakitaka kugusana na wika. Wakigeukiana nimewika. Nikasikia libaba linafanya kule kikao. Huyu jogoo kesho tumchinje.